Mkoani Arusha, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, Mchungaji Dr. Godson Mollel amewataka viongozi mbalimbali wa shirika pamoja na taasisi za dayosisi hiyo kushirikiana na kuwa wabunifu ili kuwa na mawazo chanya yatakayoleta manufaa ndani ya jamii pamoja na taifa. Christina Mshiu ana taarifa kamili.
Askofu Mollel ameyasema hayo wakati akizungumza na Upendo Media baada ya kikao cha halmashauri kuu ya dayosisi hiyo kilichofanyika jijini Arusha na kusisitiza wakuu wa taasisi kuwa na mtazamo mpya wa utendaji kazi na ubunifu kazini.
Sisitiza pia katika ubunifu, wasiridhike katika hatua waliopo, lakini wawe wabunifu wa njia ya kusonga mbele, kuongeza tija na kuongeza manufaa katika taasisi wanazoziongoza ziwe za afya. Kutaja hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo kwa kweli tunajitahidi kuzitatua, lakini tunahitaji pia ushirikiano na serikali.
Askofu Dr. Mollel amewasisitiza watendaji wa taasisi za dayosisi hiyo na wakuu wa taasisi kuwa na nidhamu na uaminifu kazini na wenye mtazamo mpya na kutoa taarifa za utekelezaji ili utendaji wao ulete matunda bora.
Ninaweka mkazo katika uaminifu kwa watumishi na wakuu wa taasisi na wafanyakazi wote katika taasisi zetu, katika majimbo na katika sharika. Kwanza, uaminifu kwa Mungu, uaminifu kwa sharika, uaminifu katika wito uliopewa na Mungu, katika wajibu wako na katika utendaji.
Kaimu Katibu Mkuu wa Dayosisi hiyo Mwalimu Loshilu Sambweti amesema katika kipindi cha robo nusu mwaka katika dayosisi hiyo ya Kaskazini Kati umefanya shughuli za usimamizi elekezi na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ni pamoja na kuangalia namna bora ya kusaidia jamii kiroho na kimwili.
Kanisa limekuwa likifanya mambo mengi likisaidiana na serikali kwa nusu mwaka tu, au tuseme ni robo mwaka almost, kuanzia Januari mpaka sasa. Sasa tuna mradi wa hedhi salama inaolenga kuwasaidia wasichana wetu wasijisikie wapweke, wasijisikie vibaya au wasiache kuja shule kipindi wanapokuwepo katika hedhi kwa kukosa huduma hiyo. Kwa hiyo kanisa limepata mradi huo na kwa sasa wasichana wanapatiwa huduma hiyo, sio ndani ya shule za kanisa tu, ni eneo lote la diocese, hatujali ni na.
Baadhi ya wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu wa dayosisi hiyo akiwemo Lucy Campton pamoja naye Zefania wamesema wameridhishwa na taarifa ya fedha ya dayosisi hiyo na namna viongozi wa dayosisi ya Kaskazini Kati wanavyotekeleza majukumu yao.
Na yale ambayo tumekubaliana tunategemea kuona yanaingia kwenye utekelezaji mara moja, kwa sababu sisi tunaamini katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri na dayosisi yetu inakwenda vizuri.
Tumepokea taarifa ya fedha nzuri kuliko wakati mwingine wowote ule tangu tuanze mikutano yetu ya diocese, iliyo na ukamilifu, iliyojaa, iliyonona, yenye uchambuzi wa vitu kwa kina. Ni jambo la kushukuru sana kuwa na mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Kaskazini Kati unaofanyika leo kwa amani na furaha kwa kiwango hiki.